Magari yote mabovu yasifanye safari ndani ya mkoa wa Mbeya, yaani marufuku.
One SK News.
Sema tu kwamba tumefika eneo hili la tukio la eneo la Lwanjilo. Tumeshuhudia kwamba kumekuwa na ajali mbaya ambayo imetokea leo asubuhi, ambapo kama alivyosema afande Siwa kwamba zaidi ya wananchi ambao wako 12 mpaka hivi sasa wamepoteza maisha, ikiwemo watoto wawili, lakini pia na majeruhi takribani zaidi ya 30 na waliokuwa serious wako karibu watano ambao watahamishiwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo tumeona kwamba chanzo cha ajali kama alivyosema kamanda wa polisi wa mkoa kaimu kwamba ni mwendo mkali ambao dereva baadaye gari lilimshinda, na hapa kuna kona kidogo ipo sharp corner ambayo inahitaji sana umakini unavyoanzia kule juu. Kwa wakati anateremka hapa gari ilivyomshinda akaamua kuipiga kwenye ukuta ambapo ikaenda bampa la juu likaenda kwa bana wananchi ambao kwa namna moja au nyingine wengi walipoteza maisha hapo hapo na wengine wameenda kupotezea maisha wakiwa hospitali, akiwemo dereva mwenyewe naye amepoteza maisha. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa madereva wetu walioko wanaofanya safari zao kuanzia Mbeya kwenda Tabora, Mbeya kwenda Kigoma, Mbeya kwenda Rukwa. Maanake kuna wengine ajali ya juzi pia iliyojitokeza pale Mbarali kutoka Sumbawanga kwenda Ubaruku. Magari haya yote yanahitaji mambo yafuatayo. La kwanza, wenzetu wa LATRA wacheki vidhibiti mwendo kwenye magari yote haya ambayo yanafanya safari zake ndani ya mkoa wa Mbeya. Ukiangalia gari hii kidhibiti mwendo kilizimwa toka tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka leo hii mwezi wa 9, takriban miezi miwili kidhibiti mwendo hakifanyi kazi kabisa, na watu wanatembea kwa spidi tu na wanakimbia na magari. Na jambo la pili ni kuhusiana na swala zima la madereva wenyewe. Gari moja linatembezwa na dereva mmoja, anapotoka eneo moja kwenda eneo jingine utakuta dereva anatumia masaa mengi sana anatembeza gari peke yake. Kwa hiyo mkoa wetu wa Mbeya tunaweka utaratibu sasa kwamba cha kwanza tunaenda kukagua magari yote kujiridhisha na vidhibiti mwendo kwa maana ya VTS. Lakini pia jambo la pili ni kuwa na madereva wawili kila gari ambayo inakwenda umbali wa zaidi ya kilomita 300. Kuanzia 300 jeshi la polisi watatusaidia kuanzia umbali gani unatakiwa kuwa na madereva wawili. Kwa hiyo tutatoa maelekezo hayo asubuhi gari inavyoondoka stendi ya mkoa, lazima tuwe na madereva wawili ambao wataweza kwa mfano kutoka hapa Mbeya mpaka Tabora zaidi ya kilomita 500 600. Maana yake ni kwamba na dereva ni mmoja anatembeza hiyo gari, kitu ambacho hakiwezi tukakivumilia. Lakini swala lingine tungeomba wenzetu wa TANROADS sasa waweke bango kubwa kule kuonyesha kwamba hapa punguza mwendo, kona ni kali sana. Kwa maana yake ni kwamba ndio kuna kibao kimewekwa alama ndogo ile, tungependa sasa TANROADS mkoa waweke alama kubwa kule mwanzo na maeneo yote hatarishi ndani ya mkoa wa Mbeya, sio hapa tu, maeneo yote hatarishi tuweke vibao ambavyo vinaonyesha kwamba hapa panahitajika kwamba dereva awe makini kwenye kutembeza gari lake. Na kwenye jambo kama hili pia, jambo lingine ni kwamba kuanzia sasa gari lisiondoke umbali mrefu bila kuwa na madereva wawili. Jambo la tatu ni swala ambalo tunalotoa maelekezo ni kwamba magari yote mabovu yasifanye safari ndani ya mkoa wa Mbeya, yaani marufuku. Kwa hiyo jeshi la polisi kupitia RTO na timu yake pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa kuweza kuangalia magari yote yakaguliwe. Lolote gari lenye mashaka ambayo tunalitilia mashaka ni kulipiga marufuku lisifanye safari zake ndani ya mkoa wa Mbeya. Siku hizi mbili tu, manake kuanzia juzi mpaka leo watu 21 wamepoteza maisha ndani ya mkoa wa Mbeya. Manake ni kwamba watu 12 jumlisha 9 waliopoteza maisha Mbarali, ukiunganisha watu 21, familia zao leo hii wanabaki wakiwa. Lakini pia kuna mwingine pia alikuwa anajua kwamba baba yangu anakuja leo, yuko safarini, hamuoni tena. Na mwingine pengine hata dereva mwenyewe aliyopoteza maisha hapa, watoto wanasema kwamba baba amekwenda kazini, atarudi baadaye, pengine atarudi na baadhi ya zawadi, lakini zawadi hazipo, zimeishia hapa Lwanjilo. Sasa mimi niseme tu kwamba swala la mwendo kasi, wananchi nao mtusaidie. Wakati mwingine dereva akiendesha gari kwa spidi kubwa, wananchi wanakaa kimya. Ikitokea ajali wanaanza kulalamika.
Kwa ni muda wa kutoa taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili kujiridhisha na mwendo ambao wanatembea. Lakini swala lingine niseme tu kwamba kuanzia sasa dereva yeyote ambaye ataendesha gari kwa mwendo ambao usioridhisha, jeshi la polisi popote pale mtakapomuona huyo dereva akamatwe, awekwe ndani, muhusika wa magari aweke dereva mwingine aendelee na safari popote pale, kwa sababu tumeshaona kwamba hizi sio dalili njema. Kila siku tunashuhudia ajali ambazo sio sawa kwa mkoa wetu wa Mbeya. Na jambo la mwisho kabisa ni waombe sana wenzangu wote ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa wale wanaohusika na mambo ya usafirishaji, kujiridhisha na vyombo vya moto ambavyo vinafanya kazi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa ubora wa magari yanayofanya safari zake.
One SK News.